Pole kwa askari wetu na familia zao waliopata mshtuko baada ya nyumba zile za askari kupata moto, kuwaka moto na kuungua. Lakini tushukuru Mungu kwamba hakukuwa na madhara kwa upande wa uhai wa watu wetu. Lakini nipongeze sana ndugu kaimu mkuu wa mkoa,
Mwakilishi.
nipongeze sana na ufikishe salamu hizi kwa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa kwa jitihada za haraka zilizofanyika za yeye mwenyewe pamoja na timu yake pamoja na kamanda wa mkoa pamoja na wadau wakiwakilishwa na Hans Poppe mwenyekiti wake hapa wa wadau, kwa kuchukua hatua za haraka za kurejesha makazi ya askari wetu.
Sawa mheshimiwa.
Na huu ni mfano mmoja mzuri sana na mikoa mingine watu waone kwamba nchi huwa inajengwa na wananchi, na wananchi walio wazalendo kama mlivyofanya kwa hapa mkoa wa Arusha. Niwashukuru pia na ninyi kama wadau waandishi kwa nafasi yenu na nyewe ya kuonesha umuhimu wa askari wetu kuwa na makazi. Na makazi haya yatakapokamilika itakuwa ni mwanzo wa kuanzisha na makazi mengine ambayo yamepangiliwa kama hii ambayo imefanyika. Mwenyekiti pamoja na kamati yako pamoja na kamanda, niwapongeze pia kwamba kazi hii imefanyika kwa haraka sana. Mmesema mpaka sasa imechukua muda gani? Kama siku 15. Yeah. Lakini kama mnavyoona kazi ya siku 15 hii hapa na imeshafika hatua hii, na naona sasa inafungwa mikanda ya juu. Na ndugu kaimu mkuu wa mkoa, fikisha salamu kwa mkuu wa mkoa, atafute siku tukae pia na wadau kwa niaba ya wizara na niaba ya serikali nishukuru mchango wao, lakini pia ili sisi kama wizara pamoja na wao tuone namna ya ukamilishwaji wa mwisho ili tuweze kukamilisha zoezi zima na hii kazi iweze kwenda vizuri. Niwahakikishie tu askari wetu kwamba swala la makazi ya askari wetu ni swala la kipaumbele cha serikali, na Mheshimiwa Rais ameshalionyesha kwa vitendo kama ambavyo katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo hata mkoani Arusha mchango wa serikali katika makazi ya askari wa vikosi mbalimbali ambavyo umeshafanyika vikiwemo hivi ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa maana hiyo, tukishamaliza hili tutaendelea na mengine kwa utaratibu mwingine wa kutengeneza nyumba ambazo ni za kisasa. Nimeona hata pale pembeni, hapa pembeni majengo yale ni ya style za zamani yale ya chuma kitupu. Tukishamaliza hapa tutaenda na yenyewe kwenye utaratibu wa kutengeneza majengo ya kisasa, na ramani tunazo, wadau wameshatusaidia ili tuweze kuendelea, ili askari wetu wapate makazi bora, ili waweze kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora. Kwa nawashukuru kamanda, nakushukuru kwa mara nyingine. Wahakikishie vijana wako kwamba Mheshimiwa Rais yuko nao na wizara iko pamoja nao, na kama ambavyo umeweza kuona litakapokuwa limekamilika tutaenda kwenye hatua nyingine ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda hata mazingira bora kuliko hata yale yaliyokuwa yameungua, kama hivi sasa ambavyo unaona itakuwa bora kuliko ile iliyoungua.